Mheshimiwa Rais, kama ambavyo walivyosema walionitangulia, kuonyesha huzuni kubwa ya kifo cha mwenzetu Mheshimiwa William Tate Ole Nasha aliyekuwa naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu akihudumu kwenye nafasi ya uwekezaji. Ofisi ya waziri mkuu kwa pamoja na Watanzania wote tulipokea taarifa kifo hiki kwa huzuni kubwa, kwa sababu mchana kutwa alikuwa safarini kutoka Arusha kuja Dodoma kikazi, na hata alipofika hapa Dodoma saa 11 jioni bado alikuwa anashirikiana na wenzake kwenye maeneo mbalimbali. Na kwa taarifa ambayo tulipata na dereva ambaye alikuwa amemwendesha, alieleza alimwacha nyumbani salama na dereva akaenda kupumzika. Lakini pia baadaye jirani wa marehemu anaonyesha kwamba marehemu alikuwa kupata chakula maeneo mbalimbali, na aliporudi nyumbani saa 2 usiku alishuka salama nyumbani kwake na akawa anapanda kwenye ghorofa yake ya tatu, akaishia ghorofa ya pili, akashindwa kuendelea. Jirani mmoja alipokuwa anashuka akamwomba msaada na kumpeleka chumbani. Basi akiwa anatafakari namna ya kufanya, na Mwenyezi Mungu akamchukua hapo. Waziri wa Afya alileta gari na watumishi wa hospitali kumbeba, lakini walimbeba akiwa tayari ametangulia mbele za haki. Kifo hiki ni cha dharura na mapokeo yake ni ya machungu makubwa kwetu ambao tulikuwa tunafanya naye kazi jirani kwa pamoja kila siku. Kwa familia ni zaidi. Nitumie nafasi hii kwa familia kuwaomba kwa watulivu katika kipindi hiki kigumu. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasi sote tutafuata njia hii. Nitoe pole kwa watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu ambao tumekuwa tukifanya naye kazi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Ole Tata tunamfahamu vizuri kwa uchapakazi wake, na hasa sisi ambao tumefanya naye kazi kwenye ofisi moja. Mheshimiwa William Tate Ole Nasha amefanya kazi kubwa sana kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba uwekezaji nchini unapata weledi mkubwa na kuaminiwa na wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa William Tata Ole Nasha amefanya kazi kubwa sana pamoja na taaluma yake ya wanasheria kutuliza migogoro mingi iliyokuwepo maeneo ya uwekezaji. Kumbukumbu za mwisho, amefanya kazi nzuri kuondoa mgogoro kule mkoani Mtwara, shamba la uwekezaji wa sukari. Amekuwa anashughulikia Bagamoyo, LNG Lindi na shughuli nyingine nyingi. Hakika tumepoteza mtu makini.